Hello, habari yako? Kwa majina yangu ninaitwa Johanita Jeremia, ni mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ya Visionary Youth Organization, na leo hii imekuwa siku ya baraka sana kufika katika taasisi hii ya Kwa Wazee iliyoko katika mkoa wa Kagera katika wilaya ya Muleba Nshamba. Na hii ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala kadha wa kadha, sasa ikiwepo kuweza kuwasaidia wazee kwa namna ya kuwawezesha kupitia fedha, lakini kupitia elimu, lakini kupitia utetezi wa masuala ya kisheria katika kukataa masuala ya ukatili kwa wazee wetu. Lakini taasisi hii pia haifanyi kazi na wazee tu, inafanya kazi na vijana, inafanya kazi na watoto, kwa sababu msingi mzuri wa mtoto unampelekea kuwa kijana ambaye ni imara. Lakini pia hata hawa wazee wenyewe wanawategemea wale watoto wao. Kwa wakati mwingi wanaishi na wajukuu zao, wanaishi na watoto wao. Kwa taasisi hii imejikita katika maeneo mbalimbali na iko na miradi mbalimbali ambayo inaendelea kuigusa jamii yetu ya Kitanzania. Na mimi nimekuja hapa kuweza kujifunza kwa habari ya vile vitu wanavifanya, mimi nikiwa kama kijana na nikiwa kama kijana wa thamani nimejifunza mambo mengi sana, na nimeona ule mzigo tulio nao au kazi tulio nayo kwa ajili ya jamii yetu. Jamii yetu inatutegemea sisi sote. Asante sana, Mungu akubariki.
Yaani tunatoa mafunzo muhimu wa kutumia dawa wanazopewa na wataalamu wa afya. Umeelewa? Wazee tunajaribu kuambia wazee kwamba watumie zile mamlaka za kisheria zilizopo. Aidha mzee amekuwa accused kwamba yeye ni mchawi au amefanyiwa ukatili wa aina yoyote, amepigwa, amenyang'anywa mali, ajaribu kukimbia mamlaka zilizopo za kiserikali, kuanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji au balozi wa nyumba kumi kumi kwenda hizo levels nyingine ambazo anaweza akaenda kupata msaada wa kisheria. Ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya nini? Kufanya kupitia self protection. Lakini eneo jingine ambalo tunajaribu kufanya ni upande wa advocacy, ambao pia tunafanya kazi kwa ukaribu kabisa na mabaraza ya wazee, na kwenye mtandao wa mabaraza ya wazee kwa Muleba tu, ule mtandao una wazee 31,400, 4,000 ambao tunafanya nao kazi. Tunawapa mafunzo mbalimbali. Kwa upande wa wasichana tunatoa mafunzo ya kujiami, yani life skills. Kwanza wajiami, lakini pia wajitambue nafasi walionao, lakini pia waweze kukabiliana na vitendo vya ukatili ndani ya jamii. Umeelewa? Yes, hususan kupunguza vile viwango vya mimba za utotoni. Sana sana tunatoa elimu ya kujitambua, elimu ya utambuzi kwa watoto wa kike. Lakini pia kwa upande wa watoto wa kiume tuna mafunzo yanaitwa Amani ni Uamuzi. Amani ni Uamuzi. Kuna training imani mbalimbali tunazozitoa. Tunajaribu kuambia hawa vijana, yani kwa mfano anaweza akasema kwamba mimi role model wangu labda ni Kassim Majaliwa, si ndio? Kwa nini? Atasema kwamba ni kiongozi mnyenyekevu, ni kiongozi mwaminifu, ni kiongozi ambaye anapenda wananchi, anapenda raia wake, ni kiongozi ambaye anajituma, mwenyewe anafanya kazi nzuri anayotuma na Mheshimiwa Rais, umeelewa? Sasa huyu ni kijana anasema role model wangu ni Kassim Majaliwa. Kwa hiyo tunamrudisha nyuma. Ni vitu gani ambavyo inabidi uvifanye ili uweze kuwa kama Kassim Majaliwa? Atasema lazima niwe na nidhamu shuleni, niwe committed kwenye masomo yangu, niwaheshimu wazazi, nisiende kinyume na sheria za nchi, umeelewa? Vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kama behavior change kupitia hayo maamuzi ambayo tunayaita sisi kwamba ni amani ni uamuzi. Lakini zimekuwepo kesi mbalimbali kunaonyesha kwamba wanafanyiwa na watoto wa kiume. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi kusubiri
Kazi sehemu nzuri. Kuna watu wengine pia wazee wanakuwa yani ule upweke kukaa peke yake, anamwomba mtoto wake anakaa na watoto, lakini watoto walio wengi ni kwamba wamefiwa labda na wazazi wao, wanalazimika kwa sababu tulikuwa tunaongea na inajulikana, iko clear kabisa. Watoto ukiwauliza, kwa mfano ikitokea kitu chochote, tukamwambia nani, mtu gani zaidi ya baba na mama, nani uishi naye, atakwambia bibi au babu. Kwa watoto wengi ndio maana unakuta wanaishi na bibi na wanasaidizana, unakuta watoto wanasaidia babu zao, bibi zao, pia na wazee wanasaidia hao watoto ambao ni wajukuu. Kwa hiyo watoto wengi unakuta ambao labda wazazi wao hawapo au kwa njia moja au nyingine wazazi wamewaacha, wengine wamewatelekeza watoto, au wengine labda mtu alikufa au nini vyovyote, au mtu amezaa ameleta tu.
Baada ya mazungumzo hayo nikiwa na Mr. Edmund pamoja na Madam Lydia ambaye ni mkurugenzi wa Kwa Wazee, Nilipata wasaa wa kutembelea katika mradi wa Vijana Bicycle Center ambao ni mradi ambao uko chini ya shirika la Kwa Wazee. Lakini ni mradi ambao unawezesha vijana na hata watu wengine kuweza kupata baiskeli nzuri na imara kwa bei ambazo ni punguzo ukilinganisha na kiwango au uimara wa zile baiskeli zenyewe. Kwa hiyo ni mradi ambao unawasaidia watu kuweza kupata hizo baiskeli na pia unasapoti katika kuweza kuimarisha afya za watu. Watu wengi wamekuwa wakitumia vifaa vingine ikiwemo magari, wakitumia miguu, lakini baiskeli imekuwa ni chachu mojawapo ya kumfanya mtu aweze kufanya mazoezi. Hata kwa wale ambao ni wafanyabiashara, hata kwa wale ambao ni wafanyakazi ambao muda mwingi wanautumia wakiwa maofisini. Kwa hiyo ni mradi ambao unaendelea kuweza kuwafikia watu mbalimbali katika jamii hii ya mkoa wa Kagera na hata nje ya Kagera. Kwa hiyo nilipata wakati mzuri wa kutembelea Kwa Wazee. Karibu sana, unaweza ukajipatia fursa hizo ambazo zinapatikana.